Za ndani kabisa, usanuaji kama usanuaji. Hiyo ni baada ya Nana Dolls ambaye alizungumza juzi kati mambo mengi sana, na kubwa kuliko ilikuwa ni issue ya yeye kusema kwamba anahitaji mwanaume ambaye ana sasampa za kutosha, yani akipata mwanaume ambaye anapata milioni 1 kwa mwezi, aisee, huyo sio mwanaume ambaye anamfaa kwenye maisha yake. Sasa hebu tuachane kwanza na story hizo hapo. Iko hivi, yani lilikuwa ni swala ambalo lilijificha nyuma ya pazia, lakini hatimaye limefika kwa msanuaji, na sina budi kukwambia ndugu yangu, lakini pia na mdau wa nguvu ambaye uko sambamba na sisi kabisa kwenye usanuaji. Unaambiwa Harmonize kipindi ambacho alikuwa anatafuta njia ya kumrejesha tena Kajala kwenye himaya yake, unaambiwa alitongoza sana wadada, ya ndio kile kipindi ambacho alidate na wanawake wengi sana, na alimtongoza mpaka Hamisa Mobetto, alimtongoza kweli Posh Queen, na mwisho wa siku kweli kafanikiwa kudate na Posh Queen, lakini unaambiwa mpaka Nana Dolls, unaambiwa DM zake zilikuwa zimejaa message za Harmonize. Yani I say, yani kidogo unaweza ukasema kwamba Harmonize bwana akiachwaga na Kajala anakuwa anachanganyikiwa sana, na ndo maana amekuwa akipambana na kutaka kwamba ni bora akafanikiwa kuingia kwenye ndoa na mwanamke ambaye moyo wake tayari umeshafika. Na naweza nikasema kwa hapa nchini Tanzania, yani katika wanaume na wasanii wa kiume ambao wana mapenzi ya kweli, basi ni Harmonize peke yake. Hakuna msanii mwenye mapenzi ya kweli tena wa kiume zaidi ya Harmonize, nambari moja na top kabisa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Yani ameonyesha real love na moyo wa kupenda kwa Kajala, na ndo maana pia ukiachana kwamba baada ya kuzinguana na Kajala alitapatapa sana, na kama hivyo aliweza kutongoza wanawake wengi akiwemo pia Nana Dolls. Kwa hiyo katika pitapita za Harmonize ukweli umefichuka na imejulikana kwamba Nana Dolls pia na yeye alitumiwa meseji za kutosha na kutongozwa na Harmonize, lakini mwisho wa siku Harmonize kapigwa chini na Nana Dolls hakuweza kumkubalia. Yani katika wanawake ambao pia walishawahi kumkataa Harmonize akiwemo Hamisa Mobetto, ni miongoni mwa wanawake ambao walimkataa hadharani kaka yetu Harmonize, na hakuwa na nyota na dada yetu Hamisa Mobetto. Lakini pia miongoni mwa wadada wengine ambao pia waliapproachiwa na kaka yetu Harmonize alikuwa pia ni mdada wa Yanga ambaye pia nafikiri ilishaonekanaga pia anadate pia na Pacome, lakini pia ndo hivi sasa inavyoonekana kwamba ni kweli anatembea na Pacome ambaye ni Official Nai. Official Nai bwana alitongozwa yani kindava ndava na kaka yetu Harmonize, na hiyo ni kawaida sana kwa sababu zilishawahi kutoka rumors, lakini mwisho wa siku kila mmoja akachukulia kama labda Official Nai anatafuta training, lakini kumbe ilikuwa ni kweli. Na baada ya Official Nai wakaendelea na wengine, mwisho wa siku Official Nana Dolls na yeye akatongozwa na kaka yetu. Sema tu ni kwamba wakamkataa, na mwisho wa siku Harmonize kajipa.